Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga *148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Uhaba wa elimu kwa baadhi ya kinamama katika masuala ya umiliki wa hati ya ardhi bado yatajwa kuwa changamoto kubwa visiwani humo. Hayo yameelezwa na afisa mtambuzi ardhi Shawana Said Hamis wakati akizungumza na baadhi ya kinamama visiwani huko katika ukumbi wa Tamwa Tunguu, Zanzibar. Shawana alisema wapo kinamama wengi hawana elimu kuhusu mchakato wa kumiliki ardhi, jambo linalopelekea uwepo wa malalamiko mengi kila siku.
Na watu sasa hivi ndio pengine ndo hayo hayo wanayombea hati miliki, watu pengine ndo hayo hayo wanayajenga, watu pengine ndo hayo hayo wanayauza. Kwa hiyo wana mtandao, tukielimisha watu lazima tuwape alert katika masuala haya. Umiliki wa heka unakwenda kwa yule ambaye amepewa heka, mume, mke, amefariki mume, amefariki mke, atalichukua mwingine mmoja katika hawa wawili, washirika wawili, wamefariki wao, wataleta kuja kwa watoto. Automatic unaleta barua, unakuja kufanya maombi, basi unakuwa kibali cha kumiliki katika masuala kama haya. Lakini tusisahau kuna ule umiliki ambao mtu anafanya kwa kuhuisha. Amehuisha mtu, ameshajua kwamba hili eneo si la serikali, eneo hili pengine toka enzi na enzi wazee hili eneo tunalitumia. Vipi tutaweza kuyajua maeneo ya serikali? Hebu kwanza tumalize hapo. Eneo la serikali tutaweza kulitambua kwa sababu maeneo mengi haya kama nilivyosema, maeneo ya coral, maeneo ya maweni yale, basi maeneo yale utaratibu wake yanabakia kuwa na serikali. Tukija katika huku njia ya Kitogani kwa mfano, utakuta mabango tumeshaanza kuyaweka. Eneo hili na serikali lisitumiwe, lisiuzwe wala lisifanywe nini. Kwa hiyo maeneo yenye design kama ile ya coral, maeneo ya machaka machaka, mfano kama ile eneo la Tunguu, hili ni eneo la serikali. Serikali inapoamua kugawa viwanja, wanagawa viwanja wao kama wao. Lakini huwezi wewe mwananchi ukenda ukaingia katika eneo lile alafu ukaiambia serikali nataka hati miliki. Serikali haiwezi kukupatia hati miliki.